Sasa ningependa turejee hapa Nairobi na hususan katika mkahawa wa Serena ambapo waziri wa usalama wa taifa Daktari Fred Matiang'i anazungumza kwenye kongamano ambalo limewaleta pamoja viongozi kutoka katika muungano wa sekta ya kibinafsi humu nchini KEPSA, na wanazungumza tu kuhusiana na masuala ya maendeleo na vilevile kujiandaa kwa taifa hili kwa uchaguzi mkuu.
This is our only home on earth. Let us yeah. Kenya is here today. We have only been given a responsibility to run the affairs of the country now. Kenya will always be here, today, tomorrow, and always. Let's make sure that we keep our country safe, and we are all ambassadors of peace. That's what we have spent time this morning talking about. Preach peace wherever you go, live peacefully with everyone, and ask people to exercise their democratic right peacefully and in a manner respectful of others' rights, so that we cross over this. The election is an event that will come and go. Our country must remain peaceful as we go forward. And now, more than ever before, and I say this because I was in this role in 2017. When you look at where we are today, by this time in 2017, we had more incidents than we have now. In fact, the Inspector General of Police and I, who have been here this morning, have just demonstrated to the private sector that when you look at the number of incidents that we are dealing with at this point compared to the number of incidents we were dealing with in 2017, we are at less than a quarter of the incidents that we were dealing with in 2017, which means our country has come of age. Our people are mature. Our democracy has grown. And now is the time to march forward boldly and confidently, go through this electoral system in a manner that demonstrates to everybody that we are a mature country, a mature economy that preserves itself and looks at itself today, tomorrow, and always. And thank you so much, good people.
Okay, questions. You can see there are several people here, up here. You can.
Mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika mkahawa wa Serena ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i tu amekuwa akizungumza baada ya ule mkutano na wale maafisa kutoka muungano wa sekta ya kibinafsi na vilevile mawaziri mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo taifa limejiandaa kwa uchaguzi mkuu. Waziri Matiang'i akisema ya kwamba sasa ni wakati wa Wakenya kuhubiri amani na ya kwamba uchaguzi ni kipindi tu ambacho kitakamilika, hivyo basi kuna ule umuhimu wa Wakenya kudumisha amani na kukumbatia demokrasia.